Kwamba dawa halisi ya ukimwi ambayo tuliokuwa tumeizoea ni uaminifu. Yaani unapokuwa wewe na mpenzi wako au mwenza wako, mnatakiwa muwe waaminifu, muaminiane, manake msitoke nje ya mahusiano yenu. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama ilivyozoeleka ni kwamba mtu anapokuwa amekutwa na maambukizi ya ukimwi, basi huwa inabidi atumie vidonge kidogo vya kufubaza wadudu wa ukimwi kama unavyoweza kuviona katika picha hii. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kitu kingine ambacho kinafanya watu wanapata ukimwi sana ni usafi, ustaarabu. Yaani unaweza ukakuta mtu kama huyu anaenda saluni ananyoa, lakini kinyozi anashindwa kuwa msafi, yani anashindwa kufata protocol, anashindwa kuzingatia umakini wa kazi yake. Yani mtu anamnyoa bila kupaka mashine spirit na vitu kama hivyo. Kingine ndugu mtazamaji wangu ni ngono zembe tu, lakini unachoweza kushauriwa ni kwamba ujitahidi basi angalau huo unafanya vipimo vya maradhi haya mara kwa mara, na mara nyingi unashauriwa uende na mpenzi wako, mfanye wote kwa pamoja. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba hivi karibuni nchini Italia waliweza kugundua dawa ya ukimwi, lakini haikuwa 100%, ilikuwa kama chanjo. Lakini mwaka huu huu nchini Sweden waliweza kugundua dawa na wenyewe. Baada ya kugundua dawa hiyo, nadhani hata hapa nchini Tanzania iliweza kufika, na baadhi ya mikoa ya Tanzania kanda za juu, nyanda za juu kusini, waliweza kuzifanyia majaribio kwamba dawa hizo baadaye walikuja kusema ni chanjo, haziwezi kutibu ukimwi, bali zinaweza kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Na dawa hizo ili uzipate, ulikuwa unatakiwa kwanza upimwe na ukutwe hauna ukimwi, then ndio unaweza kutumia chanjo hiyo. Lakini basi sasa, ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kule nchini Marekani, hii ndio ripoti iliyotoka nchini Marekani kwamba baada ya idadi kubwa ya watu kupoteza maisha tokea mwaka 1980, hasa katika takwimu tofauti tofauti, unaambiwa zaidi ya watu milioni 25 wameweza kupoteza maisha kutokana na ugonjwa huu wa ukimwi. Lakini sasa wataalamu hawa wamekuja na maneno yafuatayo. Wanasema wanasayansi wamefanikiwa kumtibu mgonjwa wa pili aliyeathirika na virusi vya ukimwi tangu ugonjwa huo uanze kuathiri wanadamu mwaka 1980. Mchakato wa kutengeneza tiba hiyo umechukua takriban miaka 12. Ndugu mtazamaji wangu, miaka 12 sio miaka ya kitoto. Mwaka 1980 mpaka miaka ya 2002 na 3, ndugu mtazamaji wangu, ukimwi ulikuwa ni tishio hasa nchini hapa Tanzania. Ukimwi hauna dawa, ukimwi hauna kila kitu. Kwa hivyo mtu aliyekuwa ana maambukizi hayo alikuwa anaugua vibaya, anahangaika, anateseka, anakonda na vitu kama hivyo. Basi takriban miaka hii 12 kukamilika, na wataalamu wanasema si ndoto tena, yani swala la dawa ya ukimwi si ndoto tena, ni kitu cha kawaida. Tiba hii inahusisha upandikizwaji wa kinga kwenye seli nyeupe za damu, na kinga hiyo huanza kushambulia virusi vya ugonjwa huo. Hata hivyo, wanasayansi wamekiri kuwa ni lazima waboreshe tiba hiyo, kwani inaweza kukosa uhalisia kwa miaka ijayo. Kwa hivyo basi dawa tayari ipo, lakini wanachoweza kufanya wataalamu wetu ni kwamba wanaiboresha ili hata miaka ya usoni huko ya ambayo inayokuja kwamba dawa hiyo isiwe tena na changamoto. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, nikukumbushe kwamba unapokuwa umeathirika ukimwi unakuwa na hatua tatu. Kuna hatua ya kwanza ya mwathirika, kuna hatua ya pili, kuna hatua ya tatu. Lakini hatua mbaya zaidi ni hatua ya pili, ndo hatua mbaya zaidi. Lakini mgonjwa anapofika hatua ya tatu ya maambukizi ya ukimwi, mara nyingi huwa anaweza kuugua kama figo hivi, lakini anaweza akapata fungus kwenye ubongo. Unakuta mara nyingi mgonjwa wa virusi vya ukimwi Anapokuwa hatua hii ya tatu anakuaga kidogo kama amechanganyikiwa, lakini akiwa amechanganyikiwa hivyo maana yake anakuwa na fangasi kwenye ubongo wake. Iwapo mgonjwa atafikia hatua hii, basi umauti unaweza ukamkuta muda wowote, yani anaweza akafariki kwa ghafla, akawa kama ameweza kulogwa. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maneno, kulike na kushare.